Wametangulia. Wanakuja.
Vijana hapa Alikachenje mwaka 2022, watu wakiwa wanagawanyika muda mfupi baada ya kambi kufungwa,
Mwalimu wa darasa la kusafiri na kusubiri hapa tupatie vyeti mkasaini tukuone.
na pale ni wachungaji pamoja na master guides waliokwisha kuhitimu walikuwa wako katika zoezi la kupiga picha.
Mwalimu wa darasa la kusafiri, walimu wote mliofundisha darasa la kusafiri njooni, na wale wengine wote mliofundisha madarasa ya Pathfinder njooni mshirikiane kusaini vyeti muda huu, mgawane vyeti kwa wenye vyeti.
Hao ni master guides waliohitimu kutoka kuvalishwa pini, na wote kama unavyoona wanafurahi furaha na huzuni kwa kiasi.
Naomba muingie ndani.
Hili ilikuwa ni kambi la mwaka 2022 la vijana kanda ya North East Tanzanian Conference, na sasa wakiwa wanahitimisha kutana watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali kuja kwa ajili ya kuhitimisha kambi hili. Kama ulikuwepo basi unakumbuka ilivyokuwa ni raha. Sasa ilikuwa ni siku nzuri. Hapa nimekutana na wachungaji wachache na walikuwa na machache ya kusema.
Mi naitwa Master Guide Eli Mvumo Mnango, natokea kule Moshi Pasua, na nimefurahi sana kushiriki kambi la mwaka huu 2022 hapa Alikachenje. Naam. Mimi nimejisikia vizuri sana kuwa hapa katika kambi hili kwa sababu ni kambi ambalo kwa kweli mafunzo yamekuwa ni mazuri, hasa kwa Pathfinder na Adventure wachache ambao wamehudhuria, lakini pia kwa mabalozi na senior youth pia wamepokea mafundisho vizuri, na bahati nzuri ni kwamba walimu wamejipanga tangu walipokuwa huko makanisani. Kwa hiyo mpaka kuja hapa katika eneo letu hili la kambi tayari walimu walishajipanga. Kwa hiyo kambi ambayo limepangika kwa kweli, nimefurahi sana kushiriki. Ushauri wangu ambao niko nao kwa wale ambao hawajafika kwa mkutano kwamba katika mikutano hii ya vijana ni muhimu sana kuhudhuria kwa sababu mara kadhaa miongozo yetu inabadilika, na inapokuwa inabadilika na usiposhiriki basi unakuta kwamba unapitwa na wakati, hata kama umehitimu Master Guide au kiongozi fulani. Kwa hiyo usikae tu kwa ule uzoefu wa nyuma, ni muhimu sana kuhudhuria na kuhakikisha kwamba unapata uzoefu mpya, na ndio maana viongozi wapo kwa ajili ya kutuelekeza ili turudi katika miongozo na sio kwa uzoefu tu wa kawaida.
Huyo alikuwa ni master guide ambaye alipata kuweza kupenda kuongea, lakini bila shaka nikakutana na mwalimu ambaye tulikuwa tukisoma naye au ametufundisha katika miaka ile ambayo sisi tulikuwa ni master guide. Na sasa ni mchungaji sasa ana vizuri kabisa katika sekta yake binafsi. Na tutapata muda wa kuweza kuongea naye na utamtambua majina yake kamili.
Viwe, mimi naitwa Mchungaji Frank Msangi, nachunga mtaa wa Kisima. Ninatamani kushare na wewe mambo machache kuhusu kambi hili la mwaka 2022. Limekuwa ni kambi jema sana, na kwa mara ya kwanza tumeona wakihitimishwa SYL katika kambi hili, lakini tumeona vijana wengi wakija na kupata mafunzo mbalimbali. Hakika limekuwa ni kambi lenye kubariki sana. Wewe uliye nyumbani usiache kuja kwenye makambi, hakika hutabaki kama ulivyo. Niwapongeze wakufunzi wote na wanakambi wote waliohudhuria. Mungu awabariki sana. Amen.
Na huyo alikuwa ni Pastor Frank Msangi, na sasa tunaona watu wakiwa wamegawanyika kwenye madarasa, walikuwa wanamalizia malizia kupata vyeti vyao, wanakuwa wakivipokea kwa nguvu na kwa shauku. Na tulikuwa na katika kambi la kwanza kuwa na wachungaji wengi kushiriki kwenye kambi hili ambalo linatoka katika maeneo ya Alikachenje mwaka 2022. Tutapata nafasi ya kwenda kuangalia kwenye mabweni palikuwa pakoje, maana katika kambi hili watu walifika vizuri na kukaa katika sehemu zenye mandhari mazuri.
Kwa majina ninaitwa Jessica Selemani Mjema, ni miongoni mwa waliofanikiwa kufika kambini katika kambi hili la mwaka 2022 lililofanyika Alikachenje katika wilaya hii ya Same na mkoa wa Kilimanjaro. Lakini niko na mchungaji wangu ambaye anatumia jina la Pastor Mdimi. Natamani nimuulize Je, kwa nini amefika katika kambi hili? Ameacha shughuli zake za kila siku na kufika katika kambi hili la vijana. Je, kuna nini na kwa nini? Na anaweza akatuambia ni mambo gani mazuri amejifunza katika kambi hili la vijana 2022. Karibu.
Asante. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Bryson Leonard Mdingi, ninatokea mtaa wa Malindi, Lushoto. Kambi hili limekuwa ni la mbaraka sana katika konferensi hii ya NETCO ambalo lililofanyika wilayani Same, maeneo ya Makanya, sehemu ya Alikachenje. Limekuwa mbaraka kwa watu wengi kwa kubadilisha na kuelewa namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika maisha yao. Lakini si hilo tu, pamoja na haya yote tunavutiwa na idara ya vijana kwa swali lililoulizwa.
Kuna vyeti viko hapa havijachukuliwa vya nishani ya waasisi wa imani.
Idara ya vijana ni moja ya idara ambazo zinawasaidia wengi kukua kiroho.
Kuna mtu anaitwa Elisante E. Paga,
Ninapozungumzia kukua kiroho, tunazungumzia suala la ahadi zao na sheria zote zinatuelekeza kwa Kristo.
Jasper Samueli, Magreti Samueli,
Lakini tunapokuja hatukuacha zaidi sana vijana wakubwa ambao tunawaita young adult, ambao hata wimbo wao wenyewe unatupeleka zaidi kwenye motisha ama kufanya kazi ya Mungu, kwamba tumeitwa na kwa uwezo wa Mungu.
Restori Geoffrey, Recho Kitivo, Elisante E. Tana,
Maana unapoangalia watafuta njia anakuambia kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole mwaminifu sana.
Jessica E. Mkwizu, Rosi Abeli.
Lakini unapokuwa kijana mkubwa anasema kwa uwezo wa Mungu nitajitoa kutumika kwa jeshi la vijana wanaomtegemea Kristo.
Musipokuja saa hii kuchukua vyeti vyenu, mtavifuata ofisi ya vijana NTC.
Kwa hiyo kambi hili limekuja kutufundisha moja, ukakamavu, lakini pili, kujifunza maisha ya nje ya nyumba namna yalivyo.
Muje haraka iwezekanavyo hapa mchukue vyeti vyenu.
Na hata ukigundua katika kambi hili tumekuwa tukijifunza masomo mengi sana, uongozi, nishani mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yao.
Nimepata swali la changamoto. Nimeona watu wengi wakiwa wamevaa mavazi mazuri ya kupendeza, wengine wakiwa wamevaa kijivu, wengine wakiwa wamechanganyia kijivu pamoja na koti la dark blue, lakini wengine wakiwa wamevaa kijani na vitambaa fulani vya njano. Unaweza ukatoa maelezo mafupi kwamba ni nini na kwa nini wanavaa hivi, rangi hizo zinamaanisha nini? Maana nimeona ni watoto kwa wakubwa, lakini zaidi nimeona vidude vingi na ninakuona unacho mchungaji wangu. Unaweza ukatuambia na vina faida gani? Unafanyaje mpaka unapata kitu kama hicho? Karibu.
Asante. Moja, ninalishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote.
Yeyote aliyelipa hela ya vyeti vya nishani hajapata aje ukumbini.
Limetuletea moja ya mfumo mzuri katika idara hii ya vijana kuwatengeneza viongozi.
Giza likishaingia usivifuate kumuuliza cheti.
Na hivyo swala la kwanza lilikuwa linauliza habari gani ya hawa marafiki waliovaa sare tofauti tofauti.
Na walimu wote wa nishani ninaomba wawe hapa tusome yale majina.
Katika idara ya huduma za vijana tuna chama cha wavumbuzi. Hao wanavaa sare ya bluu pamoja na mashati meupe na skafu zao.
Njoo na hivyo vyeti. Ninaomba nikitoka hapa usinifuate kuniuliza vyeti. Haya, sogea nyuma.
Lakini pia kuna hawa waliovaa kijani ambao wamevaa kijani na shati nyeupe, lakini wana kama kitambaa cha njano ambao ni skafu.
Kuna wageni hapa, sijasema msome, sogeni nyuma.
Hiyo skafu nayo ina kazi yake na majukumu yake. Lakini pia tuna mabalozi ambao wanavaa kijivu pamoja na mashati meupe.
Samueli, msaada unasubiriwa kwenye ofisi ya uuzaji wa vifaa, unasubiriwa ili jengo lifunguliwe, watu wahudumiwe.
Lakini tuna vijana wakubwa ambao wao wanaongeza katika hiyo uniform, wanavaa na koti la dark blue. Sasa kwenye hilo dark blue wako viongozi wa aina mbili.
Tafadhali harakisha.
Wako viongozi wanaosimamia vijana wadogo na vijana wakubwa.
Sasa ninaanza kusoma vyeti ambaye hayupo nani halipo.
Ninapozungumzia vijana wakubwa ninazungumzia wavumbuzi na watafuta njia. Ninapozungumzia vijana wakubwa ninazungumzia mabalozi na vijana wakubwa ambao hawa kila watu wana walimu wao ama viongozi wao. Na utagundua ya kwamba wapo ambao wamevaa nguo za kijani zote na wana pini fulani ambazo wamezivaa katika mavazi yao. Hizo zinaonyesha madarasa pamoja na uongozi wao. Lakini kuna ambao wamevaa kama nilivyovaa, ambaye yeye amevaa na amevaa dark blue, amevaa suruali ya kijivu na tai pamoja na skafu. Huyo ni kiongozi mwandamizi.
Yule madam aliyesoma vyeti hapa majina, watu wanakuja hapa, sikuoni uko wapi, ninaomba useme ulipo ili watu wakufuate.
Huyo anaofundisha vijana wakubwa. Na ameulizia habari ya hii pini. Hii pini inaonyesha inamwakilisha kiongozi ambaye yeye ndiye anayewasimamia hao vijana wakubwa. Lakini tuna tuzo ya fedha ambayo hii mara baada ya kujifunza unakuja kufanya mazoezi. Hii na sana sana inahusika na mazoezi, lakini hii ni advance. Ya kwanza unasoma tuzo ya dhahabu.
Mara baada ya kuimaliza unakuja kusoma na hii. Kwa hiyo hizi zote zinahusisha mazoezi ili vijana wazidi kuwa wakakamavu.
Ninapenda nikushukuru mchungaji kwa ushirikiano wako. Bado tunazungukia katika maeneo ya kambi, lakini mtazamaji na msikilizaji, endelea kufuatilia ujue binafsi kwamba ni kwa nini Waadventista wa Sabato wanaishi hivi na ni kwa nini wanapata mafunzo mazuri ambayo yanawafanya vijana wao kuwa wakakamavu. Asante na karibu tena. Mtangazaji ni Jessica Selemani Mjema. Kama ulivyokwisha kuona tumetoka kuongea na Pastor Mdingi, lakini niko eneo la tofauti kidogo.
Kelvin Zawadi,
Limesemekana kwamba hili ni jengo lilokuwa ni jengo la mkutano. Tunaweza tukaingia ndani na tukaona ni nini kilichofanyika katika eneo hili.
Emanueli
Tunakutana na kijana mdogo aliyevaa sare nzuri ya kupendeza sana. Amevaa skafu kama tulivyokwisha kupata maelezo, amevaa kofia yake pamoja na suruali ya rangi ya kijani.
Sulemani
Twende tukaangalie ni nini na ni nini kinafanyika.
amesoma nishani ya kipepeo. Kelvin Zawadi nishani ya kipepeo. Rukia David.
Naam, na huyu alikuwa ni mtangazaji wetu Jessica Mjema. Na hapa tukielekea kumaliza kipindi chetu, huku ndipo zilipokuwa sehemu za kupikia. Ukiangalia kwa undani kidogo, unaweza ukaona kwamba ilikuwa sehemu ni nzuri, sehemu ilikuwa ni nzuri. Na sasa tunaelekea kufunga kambi hili. Naona hivi vichanja, meza, majiko, kamba, vyote vitasafishwa na patabaki peupe kama tulivyokuwa tumepakuta. Kambi hili lilifanikiwa kuwa na watu zaidi ya 1800 na sasa wengi wao walikuwa wamefaulu kama unavyoona. Na sasa huku ndo palikuwa kwenye majiko watu walipokuwa wakipikia. Ukiangalia sehemu hizo walikuwa, lakini ukiangalia kwa ujumla tulikuwa tumekuta likiwa ni pori kubwa, lakini sasa ni sehemu za makazi ya watu. Na tunamalizia hayo, ndio yalikuwa ni mabweni walipokuwa wakikaa wana wa kiume, na huku ndipo walipokuwa wamekaa watu wa mabweni ya upande wa kike. Walikuwa ni sehemu nyingi na sehemu kubwa iliwatoshea watu kukaa. Waliochelewa kufika japo walikaa kwenye madarasa, lakini Mungu ni mkubwa, walifanikiwa kuenjoy. Amen. Na sasa vijana na watu wote wanaelekea kumaliza kambi hili, na tunamaliza kama ifuatavyo, tunafunga kambi. Mungu akubariki. Mimi nilikuwa ni Johnson Alex, mtangazaji wako mahiri na mwandaaji wa vipindi kutoka hapa SBBS.
Habari mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika asubuhi nyingine tena. Tukiwa tumemshukuru Mungu kwa kutuamsha asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022, nikiwa katika maeneo ya Alikachenje, wanakambi waliokambika tangu tarehe 28 mwezi huu siku ya Alhamisi, leo ikiwa ni tamati. Wametamatisha jana, lakini leo ndio wanaondoka. Kama tunavyoona magari, pikipiki, watoto wakiwa wamebeba mabegi yao, lakini niko na miongoni mwa viongozi wakubwa waliokuwa wakiwa overall wa kambi hili. Natamani nimuulize kwa nini ameamua kubeba familia katika eneo hili na amejifunza nini na kwa nini alichagua kuwepo hapa Alikachenje.
Karibu tafadhali, unaweza ukajitambulisha ni nani na ulikuwa kiongozi gani katika masuala.
Kwa majina ninaitwa Elia Morris Msuya, ni mmoja wa viongozi wa kambi hili la Alikachenje. Katika kambi hili nilikuwa kama mkuu wa taaluma. Tumekuwa na kambi zuri sana ambalo tumeweza kuwafikia vijana wa rika mbalimbali. Tumeweza kuwafikia vijana ambao kanisani tunawaita Pathfinder. Hao ni vijana wa miaka 10 kwenda miaka 15, lakini tumeweza kuwafikia vijana wa miaka 16 kwenda 21, lakini tumewafikia vijana wa miaka 22 kwenda 35, ikiwemo watu wazima ambao wamevuka umri wa vijana, lakini ambao wana mapenzi mema na idara ya vijana, wamekuwa mahali hapa na tumekuwa na mkutano mzuri sana ambao kwa kweli kimsingi tumehitimisha jana, na leo watu wanarudi katika makazi yao, lakini wakiwa wamebarikiwa sana. Binafsi nimekuwa hapa kwa muda wa siku 12 kutokea siku ya Jumanne ambapo tulikuja hapa kwa ajili ya kuwapokea vijana, na siku ya Alhamisi waliingia kambini na tumekuwa nao kwa muda wa siku 10 na leo wanaondoka. Nimekuwa hapa na familia yangu, vijana wangu wawili ni wadogo, lakini kimsingi kwa sababu ninajua thamani ya malezi yanayopatikana katika mikutano hii, katika kanisa hili, nimeona ni vema nao washiriki, na kwa kweli wamebarikiwa, wameenjoy, wamebadilisha mazingira, wamejifunza mambo mengi. Na wakati asubuhi tunafungasha, kijana wangu mdogo alikuwa ananiambia, sasa tunaondoka tena, tutakuwa wenyewe, hatutakuwa na watu. Lakini basi ndio hivyo kila mwaka, kwa sababu tuko duniani, tunaagana, tunakutana, tunaagana. Nikukumbushe tu kwamba kuna siku tutakuwa kwenye kambi moja kubwa sana mbinguni, kambi ambalo tutamwabudu Mungu na tukijifunza milele na milele, hatutaagana tena. Ni kukaribishe sana kukaza mwendo na kupiga vita vizuri vya imani, mwendo umalize. Asubuhi njema katika makambi ya mbinguni, ninawakaribisha sana mahali ambapo hatutaagana tena. Asante sana.
Basi asante sana Mr. Elia Morris kwa ushirikiano wako, asante.
Yeah. Asante sana.
Jina naitwa Joshua Elia. Tumekuja katika kambi hili, tumejifunza mambo mengi kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndo anayetuongoza katika maisha yetu, na pia tumejifunza kuwa na afya bora ambayo Pastor Kiedu aliyokuwa anatuelekeza mambo kadhaa. Tulifurahia kambi la mwaka huu na pia tulifurahia mambo mengi tulipokuwa tunapoenda sehemu mbalimbali ambapo tuliingia katika kambi hili la Alikachenje siku ya Alhamisi, na Mungu alitulinda mpaka masaa haya watu wanaondoka, na pia Mungu atawabariki na atatubariki pia tukiwa tunafanya kazi yake, na pia tuwe tunaendelea kufanya makambi kama sikukuu ya vibanda na siku kama hizi za kempu, na Mungu atatubariki.
Basi ninaona magari yanatoka kama unavyoona, wanakambi wamemaliza kambi lao wanaondoka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Naona amefungasha ndoo, amefungasha madumu. Hapa ndio sehemu ambako wanakambi walikuwa wanafikia, lakini kwa siku ya leo nina masikitiko kwa sababu ndio sehemu ambako wanakambi wanaagana. Hawa marafiki zetu wanafungasha. Natamani nijue ni wapi na wanajisikiaje kuagana katika asubuhi ya leo. Basi shikamoo mama. Shikamoo mama. Ninatamani kujua nyie ni watu wa wapi na mnajisikiaje kuondoka kambini siku hii ya leo. Unaweza ukatuambia?
Sisi ni watu wa mtaa wa Bethlehem, tuko makanisa matatu Wilaya Soa na Maliona.
Bethlehem.
Tunatamani tena kurudi katika eneo hili ili tufanye mkutano, maana tumeuona mkono wa Bwana ukifanya kazi pamoja nasi.
Amina, amina. Basi asante. Ninatamani nimuulize kijana au nichukue binti mdogo nimwambie kwa nini umeacha familia yako nyumbani ukaona ni vyema kuja kukambika kwa siku 10 bila mama, bila baba, ni wewe peke yako na nguo zako na chakula cha kambini. Na maisha ya kambini ni shida. Unaweza ukatuambia umejifunza nini ili watoto wenzako wanaotutazama au wanaotusikiliza wajifunze kitu kutoka katika kambi hili la Alikachenje. Unaweza ukasema unaitwa nani?
Naitwa Riziki Abdul.
Umejifunza nini?
Katika kambi hili nimejifunza kama unapokaa mbali na nyumbani unaweza ukamwona Mungu kuliko ulivyokuwa umekaa.
Anasema unapokaa mbali na nyumbani unaweza ukamwona Mungu kuliko ulivyokuwa umekaa kule. Nimempenda binti fulani hapa, natamani aniambie amejifunza nini.
Umwana
Inaonekana kuvaa mavazi kabisa ya kambini.
mwana akote tulimu.
Hebu tuambie unaitwa nani na umejifunza nini katika kambi hili la Alikachenje?
Naitwa Rose Bryson. Katika kambi hili nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza jinsi ya kumcha Mungu na kufuata njia zake.
Basi asante. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kutembelea wanakambi hapa siku ya leo. Nilipokwisha kutangulia siku ya Jumapili, wanakambi wakiwa wanafungasha magodoro yao, wakiwa wamefungasha mabegi yao, lakini wengine wakiwa wamefungasha vindoo wakiwa na maji mkononi. Inaonyesha ilikuwa ni kambi nzuri sana. Ninatamani nimhoji dada kwamba katika kambi hili amejifunza nini, ili watoto wenzake wanaomtazama na kumsikia waweze kufahamu. Kingine
Kingine, tusome neno la Mungu.
amejifunza kuhusu kusoma neno la Mungu. Lakini ninaona vijana natamani kujua, unaona masufuria yalivyo makubwa. Natamani kujua kijana, haya masufuria tulikuwa tunatumia kufanyia nini? Na ni nani waliokuwa wanapika chakula hicho katika sufuria? Ninaona wananikimbia. Basi tuendelee kuchukua taarifa fupi. Hapana. Basi mpendwa mtazamaji, nimekutana na miongoni mwa watu inayosemekana wamegraduate jana. Natamani kujua ni nini maana ya Master Guide na ni nini maana ya SYL, na walipendeza sana. Anaweza akatuambia anaitwa nani, kutoka kanisa gani na amejifunza nini katika kambi hili?
Asante sana. Kwa jina ninaitwa Zablon Mliandingu, ni kiongozi mkuu lakini pia ni kiongozi mwandamizi kwa maana ya Master Guide na SYL kutoka kanisa la Kariwa, mtaa wa Majengo, Moshi, Kilimanjaro. Ukitaka kuelewa maana ya Master Guide, maana yake kiongozi mkuu, huyu ni kiongozi ambaye anasimamia masuala yote ya watafuta njia pamoja na masuala yanayohusu watoto wadogo ambao ni wavumbuzi, kwa maana ya vijana wadogo. Vijana wadogo wako katika makundi mawili, wavumbuzi na watafuta njia. Lakini ukisema kiongozi mwandamizi kwa maana ya SYL, huyu hapa yeye ni kiongozi anayesimamia vijana wakubwa kwa maana ya mabalozi na young adult. Kwa maana hiyo sasa ukiwajumuisha viongozi wote wawili wanakuwa wanaunda idara ya vijana na kuimarisha zaidi. Lakini vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo tumejifunza katika mafunzo haya, jambo la kwanza kabisa vinatutengeneza kuwa viongozi wazuri, sio tu kanisani, lakini pia hata tunapoenda kule nje ya kanisa, maanake tukiwa hata kule serikalini, tukiwa mashuleni na kwenye taasisi mbalimbali, tunakuwa ni viongozi wazuri sana, kwa sababu ni viongozi ambao tumetengenezwa vizuri.
Asante. Nimekutana na viongozi au ni miongoni mwa viongozi wa idara. Natamani nimuulize amejifunza nini katika kambi hili na vijana wake pia wamejifunza nini kwa ufupi sana.
Asante sana. Katika kambi hili tumebarikiwa sana kwa sababu tumejifunza masomo mbalimbali, lakini hasa hasa nimevutiwa na moduli, hasa moduli namba 4.
Sawa, moduli namba 4 ilikuwa inahusu nini zaidi?
Moduli namba 4 tulikuwa tunahusiana habari za mahusiano ya vijana, ambayo ndio Kwa nakita zaidi katika hali ya kuweza kuwatambua vijana na jinsi gani ya kuweza kufaa kuwa warisi wa ufalme.
Asante, nipende kutaarifu mtazamaji kwamba katika Netco yetu sasa hivi tumetafsiri moduli 7. Hiyo moduli ni miongoni mwa mafunzo yanayopata mabalozi kuanzia miaka 17 mpaka miaka 22. Asante. Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu, tuko na miongoni mwa viongozi wakubwa ambao ninaweza nikasema walikuwepo kwenye kupanga kambi iliyopo Alikachenje. Natamani nijue anaitwa nani, anatokea kanisa gani na alikuwa kiongozi gani katika kambi hili la Alikachenje.
Asante. Kwa majina anaitwa Yona Kajivo, nilikuwa mkuu wa kambi msaidizi. Mkuu wa kambi alikuwa Pastor Leonard Elfadhili, mimi nilikuwa msaidizi wake.
Basi asante, lakini nilitamani kujua kwa nini kambi limekuwa Alikachenje. Inasemekana kambi linakuwa porini, watu wanakuja na mahema, lakini sasa tumekuja kwenye majengo mazuri kabisa.
Yes, hapa sifa yake bado ya kambi ipo kwa sababu kambi ni mbali na nyumbani. Tofauti tu ni kwamba hapa kuna majengo. Na kwa nini tumekuja hapa? Conference yetu wanategemea kufanya session hapa mwezi wa 9. Kwa hivyo waliona mazingira haya, vijana wakikaa hapa watakuwa wameyatengenezea mazingira mazuri, kupasafisha na kuhakikisha mazingira yamekaa vizuri tayari kuandaa session ijayo. Kwa sababu hapo mahali palikuwa ni shule na chuo, lakini kwa moja miaka miwili hivi, nafikiri muda wa miaka miwili wamekosa wanafunzi, kwa hiyo wamekuwa kama kichaka. Lakini nafikiri sasa tumekuja hapa na mbaraka na taratibu wameshaanza, mwakani watafungua. Kwa hiyo kukaa kwetu hapa tulikuwa na sababu kubwa mbili. Kwanza tupate vijana wengi na hilo tumefanikiwa, lakini pili tutengeneze mazingira haya yafae kufanyia session mwezi wa 9.
Mmekusanya vijana wengi sana. Natamani kujua mliwezaje kwa control vijana wenye sifa mbalimbali, wenye familia mbalimbali, malezi tofauti. Unaweza ukaniambia kuhusu hilo?
Kubwa hasa tumefanikiwa kupitia viongozi wa vijana wa kanda, yani Maria Coordinator, viongozi wa vijana wa mitaa na wachungaji wetu. Kwa kweli hao ndio wametupatia sapoti kubwa ya kupata vijana wengi. Lakini pia wazazi wameshaelewa siku hizi hakuna taabu sana kupata vijana kwenda kambini. Vijana wenyewe wanapenda kwa sababu tu ya hali ngumu ya maisha, lakini na mimi tungekuwa na vijana wengi zaidi kuliko tuliokuwa nao mwaka huu.
Ninatamani utuambie unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu, awe Mwadventista au asiwe Mwadventista, labda amekosa kufika katika kambi hili, unatamani umwambie nini kuhusu kambi lijalo au wajifunze kitu gani?
Ya, makambi yanafundisha, makambi yanafundisha, makambi yanaelimisha, makambi yanarekebisha tabia. Tunapokuwa na makambi ya vijana, huwa tunakuwa na vijana tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti, na wengine wanapenda tu, huenda hata nyumbani hawana tabia njema, lakini wanapokuja katika makambi, wakiingia katika semina mbalimbali, katika vipindi vya nishani, katika vipindi vya maombi, baada ya kambi wengi wanashuhudia kwamba limewabadilisha. Kwa hiyo nawaambia wale ambao wako nyumbani, kwa kweli wanapata hasara, kwa sababu masomo tunayopata hapa mengine hata ni ungelipia gharama kubwa unapoenda chuoni, lakini wengine wamekuwa wajasiriamali kupitia makambi ya vijana. Anapokuja hapa labda anajifunza utengenezaji wa sabuni, anajifunza kudarizi, anajifunza ufundi wa kompyuta, anajifunza ualimu. Yaani kwa kweli sehemu kubwa ni kama kutafuta ajira pia, lakini kama ujasiriamali, lakini pia mafunzo ya kiroho yanawasaidia vijana kwa kweli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiroho, kiuchumi, lakini pia hata kijamii, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unamwambiaje mtu ambaye sio Mwadventista Msabato?
Nina shuhuda za vijana kadhaa waliokuja hapa ambao si Waadventista. Nimekutana nao na kwa kweli wamebarikiwa sana. Na kila makambi tumekuwa nao na vijana wa namna hiyo. Ninawatia moyo kwanza vijana tulionao kanisani, waalike vijana ambao si Waadventista waje hapa kusoma somo yetu ya Habagui. Lakini ninawaambia wale ambao watakuwa wakinisikiliza na si Waadventista wa Sabato, tunawakaribisha sana, tunawapenda, tunawatia moyo, na wanapokuja hapa hawatabaki kama walivyo.
Basi nipende kukushukuru sana kwa ushirikiano wako kiongozi.
Asante, asante, asante. Najua wewe pia ulikuwa mwimbaji wa nyimbo.
Ya, nilikuwa nimefanikiwa ku
Umetubariki sana na huduma yako ya uimbaji. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na huduma yako, na wewe Mungu akubariki.
Amina, amina.
Najua katika maisha huko unakoenda utakuwa mtu mkubwa katika kanisa na katika jamii.
Amina, na iwe hivyo.
Asante.
Basi Mungu akubariki sana.
Barikiwa sana, barikiwa.
Mpendwa mtazamaji, tumekutana na kiongozi ambaye inasemekana amekuwa akisaidia sana vijana kuhusu jambo la maji. Hatukupata maji tangu tuje mpaka tunaondoka siku ya leo, na ninakuhakikishia watu wamepata raha sana kuhusu maji.
Hatukupata taabu.
Napenda kumuuliza ni changamoto gani alipitia, lakini anatumia jina gani, na yeye kama yeye amebarikiwaje katika kambi hili.
Kwa majina mimi ni Zefania Maine Mpare. Tunashukuru maana tumefikia mwisho wa kambi hili. Kulikuwa na changamoto ndogo ndogo kuhusiana na swala la maji, lakini mambo yalikuwa yanaenda vizuri, watu walikunywa, walikula, walioga. Hususani changamoto kubwa ambayo ilitushangaza wanakambi wote kwa ujumla, hasa kamati ya idara ya maji, ilikuwepo kwa wanaume kutumia maji mengi kuliko wanawake. Hili lilikuwa linatushangaza, lakini pia baada ya kulitafakari kwa undani tuligundua kwamba wanaume siku hizi wamekuwa wasafi hata kupita wanawake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nzuri na tunawapongeza wote waliohudhuria. Mungu azidi kuwabariki huko waendako.
Asante. Je, wewe kama wewe umejifunza nini katika kambi hili la vijana?
Katika kambi hili nimejifunza juu ya kujikwamua kiuchumi, maana tulikuwa tunajifunza namna ya ujasiriamali, kuwatengeneza vijana wajue namna ya maisha ya ujanani na namna wanavyopaswa kuishi hata wakiwa kule mashuleni na hata katika familia zao. Tumejifunza vizuri kwamba watu wengi wamejifunza Mungu na wanaenda kuwafundisha wazazi wao juu ya kumtumikia na kumtegemea Mungu wa mbinguni.
Basi asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni miisho, tunaelekea miisho ya kipindi chetu. Tunatamani tuelekee sehemu ambayo tunaweza tukamkuta kiongozi mkubwa, sehemu ambako alikuwa anapewa wachungaji, ili tujue ni nini na mchungaji anatuambia nini sisi vijana tuliofika katika eneo la kambi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninashukuru nimefanikiwa kukutana na mkurugenzi wa vijana katika network yetu hii. Natamani nimuulize ni kwa nini amependa kambi iliwepo katika eneo la Alikachenje na ni kwa nini ameita vijana wengi na alikuwa anawafundishaje. Natamani nimuulize maswali hayo. Karibu, ujitambulishe, unaitwa nani na kwa nini umeipenda kambi iliyopo Alikachenje?
Mimi ni Mchungaji John Kimbute, mkurugenzi wa huduma za vijana wa North East Tanzania Conference. Kambi limekuja Alikachenje. Vijana huwa wanapenda mazingira tofauti tofauti, kwa hiyo wamekuja kubadilisha mazingira badala ya kila wakati kwenda eneo letu la kudumu la Kwakoa. Na tulikuwa tunafundisha juu ya malezi na ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kumudu maisha ya kiroho na ya kimwili vile vile.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, natamani nijue kwa anatamani awaambie nini vijana ambao hawajafanikiwa kufika katika kambi hili la Alikachenje, na ni wito gani anaotoa kwa vijana wale ambao sio Waadventista wa Sabato.
La kwanza, vijana wote ambao wamekuja Alikachenje wanapaswa kupeleka elimu hiyo kwa wenzao ambao hawajawahi kuja hapa, kwa kule kanisani, na wale ambao sio Waadventista wa Sabato. Lakini wale ambao hawakufanikiwa kuja, basi tunawaalika tena kwenye kambi lingine, Mungu anapojalia, mwaka wa 2023 kwa mahali ambapo patatangazwa. Lakini elimu hii iendelee sana makanisani, ili wanapokuja wao wamejipanga vizuri kupata elimu zaidi.
Lakini natamani kujua moto wa kambi ulikuwa unasemaje na wimbo mkuu wa kambi ulikuwa ni upi?
Moto wa kambi ulikuwa unasema nitakwenda kuwahudumia wale ambao wamesahauliwa.
Na wimbo wa kambi.
Wimbo wa kambi ulikuwa namba 136 ambayo inasema unifundishe ile njia ya sala nifanane na Yesu.
Lakini na swali la mwisho kwako mchungaji na kiongozi wa vijana katika network yetu, ni kwa nini vijana? Kwa nini kanisa limebase katika vijana? Ili mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ni kijana ajithamini kusikia sauti hiyo utakayomwambia na hayo maneno ambayo utampatia.
Vijana kwa kanisa ndio hazina iliyo kuu kuliko hazina zingine zote. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuwekeza kwa vijana. Lakini vijana ni kanisa la leo, lakini ni kanisa la kesho vile vile. Na umri wa ujana una changamoto nyingi ambao unahitaji maelekezo mengi ili kuweza kumudu maisha ya sasa na maisha ya ulimwengu ujao.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni miisho ya kipindi chetu hiki nikiwa na kiongozi wa vijana. Nipende kutoa shukrani zako, asante sana na Mungu akubariki.
Karibuni tena.
Ni watu baadhi ambao bado wanaingia na magari kwa ajili ya kwenda kuchukua watu na kuondoka. Huu ni muda wa huzuni kwa walio wengi na pengine ni muda wa furaha kwa walio wengi, na sasa kuagana ni wakati mgumu kama tunavyojua. Hii ndiyo ilikuwa Alikachenje High School. Vijana wa Kiadventista wa Sabato walikuja katika eneo hili na kukambika kwa muda wa siku 10 na sasa wanaondoka. Ukiangalia wamekwisha kuondoka wengi na wengine wamebeba mizigo yao na sasa wamebaki wachache. Mimi ni mtangazaji wako Johnson Alex,